Mchezaji wa zamani ambaye umewafunga mara nyingi sana mabingwa kihistoria wa Tanzania Young Africans. Ni uwezo wako tu na ufundi uwanjani ama kuna vitu ulikuwa unazunguka zunguka kuvifanya hivi, tamaduni na vitu vingine mfano wa hivyo? Dua Said Dua.
Hamna utamaduni kwenye mpira, hamna utamaduni. Ni mazoezi tu na wewe mwenyewe kuwa fiti. Una mfano simuona juzi tu hata tusende mbali.
Naam.
Sasa mtu kama Mpanzu unaweza kusema anatumia utamaduni? Yuko fiti yule, anaweza. Ukiwa fiti ukiweza utacheza tu. Ni sasa leo Barcelona uilete hapa iseme icheze labda na timu yote labda ya Tanzania ambayo haina uwezo, unategemea matokeo yatakuwa nini?
Mwaka gani unaokumbuka ilikuwa ni mechi kali ya kwenu nyinyi ya Simba na Yanga, na ilikuwa ni mechi tafu na ukafunga goli ambalo pengine haukutarajia kama ungeweza kufunga katika mazingira yale?
Au ukisema hujatarajia utakuwa unabahatisha. Ni sawa sana dereva kuendesha gari hawezi kubahatisha, anaijua.
Naam.
Kwa hiyo ile ni uwezo ambao mnao mchezaji kama mchezaji, na ndio maana unaweza kuscore. Kwa hiyo hakuna kubahatisha, na kubahatisha ni kitu ambacho unaweza ukakifanya mara moja, lakini kitu ambacho unakirudia basi ujue umekizoea. Kwa hiyo mimi Yanga sijafunga mara moja. Ingekuwa mara moja ningesema kweli nimewabahatisha.
Kwa kumbukumbu yako?
Lakini nimewafunga mpaka natoka Yanga naenda Mtibwa bado nawafunga. Na kuna mechi Yanga walikuwa wanatakiwa watangaze ubingwa. Morogoro umekuja wapate draw tu.
Hapo kwa Mtibwa.
Mimi niko Mtibwa, tumwapiga 2-1, goli moja akafunga Kasimu Issa na moja nikafunga mimi. Si Mtibwa tunatangaza ubingwa. Tumechukua Mtibwa ubingwa mara mbili sisi.
99 na 2000.
Ndo maana yake.
Na kwenye hilo hapo, Dua Said kwa jina ambalo unajua unafahamika vizuri sana na umeacha alama kwenye mchezo wa mpira wa miguu nchini. Siku hizi tunaona pia swala zima la kibiashara, ukiwa unafanya vizuri sana ukiwa na klabu moja, unaona watu wanajaribu kufanya jitihada ya kupeleka upande mwingine na vitu vingine kama hivyo. Kwenye taarifa ambazo zimewahi kuwepo ni kwamba kuna nyakati ambazo alikuwa tajiri wa klabu ya Young Africans Abbas Gulamali, yeye aliwahi kukutaka wewe akusajili uende kwenye klabu ya Young Africans, lakini dili hilo mwisho wa siku ni kama vile halikumachua hivi au halikukamilika. Situation au story kamili ilikuwaje na kwa nini pengine haukwenda? Ilikuwa ni loyalty yako na mapenzi kwa klabu ya soka ya Simba ama ni nini ambacho kilikwamisha?
Yanga kweli walishanifuata si chini ya mara moja, zaidi ya mara mbili walinifuata, lakini kutokana na mapenzi kwanza na mimi ya Simba.
Okay.
Unajua wanapokufuata viongozi kama wale huwezi kuambia tu mimi sitaki, ila kuna vitu ambavyo unaambia wao vitawashinda. Kipindi cha mwisho wananifuata mimi tayari nishaingia Simba. Kwa hiyo wakaja, nilichowaambia mimi nikawatajia dau kubwa ambalo najua hii.
Haliwezekani.
Kumbe najua kabisa kama watu wakishindwa mimi nabaki Simba. Na niliwaambia bwana, mimi Simba ishakubalika. Hata nikiupiga mpira kwenye ugoko wataniona naweza. Lakini nitapokuja Yanga nikikosea tu pasi moja, hawa wapenzi wa Yanga wataanza, huyo Simba bwana. Kwa hiyo mimi nikawatajia dau ambalo nikajua kwa dau ile hawezi mimi kunichukua. Nikashindana nao.
Na ilikuwa kama kiasi gani dau kwa nyakati hizo? Unajua sasa hivi tunajua nyakati zimebadilika, thamani ya fedha pia imebadilika, lakini kwa kipindi hicho dau hilo ambalo linaonekana kuwa gumu au kubwa zaidi ilikuwa ni kama kiasi gani hivi ambacho uliwatajia?
Kwa kipindi hicho 93 94 huko ukitaja milioni 10 yani ni pesa nyingi ambayo kwa sasa hivi hiyo ni goli la mama tu.
Kwa hiyo ulihitaji milioni 10.
Ndio maana yake si maisha. Unajua tatizo watu wanashindwa kuelewa. Huu mpira tunacheza na kuna kipindi utafikia hatua kama saizi mtu umepumzika.
Yeah.
Kwa maana hiyo lazima ujiwekee malengo. Usicheze tu mradi ucheze kesho, leo na kesho kutwa unaweza ukaumia ikawa ndio mwisho wako. Kwa hiyo mimi niliwaekea limit ya kujua bana wakiweza kufika hapa kwanza niwaone wataweza, lakini nikajua hawawezi, mimi nikaendelea na timu yangu na mpaka leo Simba unajua.
Unadhani